Kwa majina naitwa Kennedy Langat na nimekuja hapa kuomboleza na nyinyi. Nilikuwa nimesikia wakati mzee alikuwa anapelekwa hospitali kupitia kwa rafiki ambaye anaitwa Rausha, ambaye yeye ni karibu zaidi na familia kuniliko. Sasa mimi nilikuwa napata information kupitia ile ilikuwa inaitwa osmosis. Yaani sipati direct kwa familia, lakini nikisikia Rausha anasema oh, mzee mzee mzee, nilikuwa napata ripoti. Na iko kitu ambayo James Rono amesema ya kwamba tuokoke. Na mimi ningependa kuhimiza vijana wenzangu, unajua iko vitu zingine yenye tunasema yenye unajua finally utakuja kufanya. Kama unajua utakuja kuoa kijana, ati unasema sijui utafute pesa ndio uoe. Ukipatana na mrembo usingoje pesa, oa, pesa itakuja. Unaweza pata Mungu pia anangojea uoe ndiye akubariki na pesa, na wewe unangoja upate pesa ndio uoe. Kwa hivyo mnabaki kwa kitu inaitwa catch 22. Kwa computer language, mimi ni mtu wa computer science, inaitwa catch 22. Ile computer ikihang ni saa zile kompyuta inangojea kitu ingine imalize, na hiyo kitu ingine inangoja hii ingine ishe ndio ifanyike. Sasa zinasimama, simu ina hang, mumeona ikihang, ndio hiyo. Sasa utakuwa umehang. Kwa hivyo kama pia unajua utaokoka, hakuna haja ungoje ukifika 70 ama 60 ati ndio unataka kuokoka. Si uanze saa hii ama namna gani? Kwa upande wa siasa mimi nataka niwapee story kidogo tu. Iko story ya mzee mmoja anaitwa Samuel. Alikuwa na bibi sita. Huyu jamaa ako na bibi sita, na yeye kitu alikuwa anafanya, anapenda bibi ya kwanza peke yake. Bibi ya kwanza ndiye anajengea nyumba. Bibi ya kwanza ndio watoto wake wanasoma vizuri. Lakini bibi wa sita alikuwa anazalishwa watoto. Sasa watoto wa bibi wa sita walikuwa wanakaa hivi wanaambiana, dadi anatupenda. Unajua kwa nini? Kwa sababu anazalishanga mami. Eti kwa sababu wako na watoto wengine wanazaliwa, wanasema dadi anatupenda. Ukweli wa mambo ni ati kama mtu anakupenda, ile nyumba si hata wewe atakujengea. Angalau hata kama haitatoshana, si kuna kitu atakufanyia. Sasa kwa hii story yangu, bibi wa sita ni Kapkures na Barut. Si mumeshajua baba ni nani? Na amewachilia bibi ya sita na ya tano, ya nne, ya tatu, ya pili, ameshikilia bibi ya kwanza peke yake. Sijui kama mnaelewa hiyo. Ule mzee ametuachilia. Na inafaa na sisi tuamke. Raundi itabidi tumeamka, hatutabaki hivyo. Asanteni sana. 2027 tuamke, si ndio? Hebu pigeni makofi. Hiyo tuseme ilikuwa ni ya pastor ule alituhubiria na akaimba. Simunipigie na yangu tena. Asanteni sana. Majina ni Kennedy Langat.
Wapi makofi ya youth president? Yeye anatembea na